Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Mrs. Lucy Kalongoth. Niko mbele yako leo kukuletea ujumbe unaosema katikati ya changamoto Mungu yupo. Kuna wakati unaweza ukapitia kwenye changamoto nyingi na mateso makali kiasi kwamba mpaka ukaona kama vile Mungu hayupo. Lakini nikwambie mpendwa, Mungu yupo katikati ya hizo changamoto unazopitia, katikati ya hayo maumivu unayopitia. Mungu yupo, hajakuacha na anaona mateso unayopitia. Ni kwamba tu Mungu anahitaji kusudi lake litimie, anahitaji jina lake litukuzwe. Ipo siku Mungu atakuponya na hayo mateso yote unayopitia. Ipo siku Mungu atayaondoa hayo mateso yote, na watu watakapokuangalia watamtukuza Mungu aliyekuponya, watamtukuza Mungu aliyekuondolea hizo changamoto zote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kitabu cha Marko. Marko sura ya 4 mstari wa 37 mpaka 41. Neno la Mungu linasema, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Wakati Yesu alipomaliza kufundisha mkutano, walikuwa kwenye kando ya bahari. Walipomaliza wakapanda chombo cha kusafiria majini, akaingia yeye pamoja na wanafunzi wake kwa ajili ya kwenda kuvuka kwenye ng'ambo ya mto mwingine. Wakati wapo katika kile chombo, walivyofika katikati, upepo ulikuwa mkali, mawimbi yalikuwa makali kiasi kwamba kile chombo kilikuwa kinacheza. Muda huo Yesu alikuwa amelala. Wanafunzi wake walihangaika mno, wakawa wanahangaika, alafu Yesu amelala. Wakamwamsha, wakawa wanamwambia, si kitu kwako kwamba tunaangamia? Lakini Yesu kuna neno aliwaambia alivyoamka. Kwanza akaukemea ule upepo, bahari ikatulia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Yaani wako hapo na Yesu yuko hapo, yuko nao, lakini walikuwa hawana imani. Walivyoona yale mawimbi yamekuwa makali, walivyoona upepo umekuwa mkali, chombo kinacheza, waliogopa, maana wapo katikati ya bahari. Lakini Yesu akawaambia, kwa nini mnaogopa? Mpendwa, hatutakiwi kuwa na uoga. Ni kweli changamoto zipo katika maisha, ni kweli kuna muda tunapitia mateso mengi, lakini Yesu yuko pamoja na sisi, hajawahi kutuacha katika hayo mateso unayopitia. Yesu yupo na anakuona. Neno la Mungu linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Ipo siku Mungu atakutokea na kukutendea muujiza. Atakutokea na kuyaondoa mateso yote unayopitia, na watu watamtukuza Mungu. Watu watamtukuza huyo Mungu unayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika Yeremia sura ya 23. Hapa tunaona jinsi Mungu alivyokuwa karibu na sisi. Yeremia sura ya 23 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Mungu wetu hayuko mbali. Mungu wetu yuko karibu. Yupo katika familia zetu, yupo katika nyumba zetu, yupo katika kazi zetu, yupo kila mahali. Anaona mateso unayopitia na ipo siku atakuponya. Anataka tu kusudi lake litimie, anataka tu jina lake litukuzwe. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba Mungu hayupo. Usikate tamaa, usiache kuomba, usiache kusoma neno la Mungu. Kuna muda changamoto zinakupelekea mpaka ukaona sitaki tena kuomba, sitaki tena kusoma neno la Mungu. Lakini nikwambie mpendwa, unapopitia kwenye changamoto ndio wakati mzuri sana wa wewe kuwa karibu na Mungu, kusoma neno lake. Ndio wakati mzuri sana wa wewe kuomba. Ni kweli unakuwa umechoka, lakini omba. Mungu anakusikia na anaona mateso unayopitia. Kwa hiyo hicho kipindi ambacho unapitia Ndio kipindi kizuri cha wewe kusoma neno la Mungu, kwa sababu katika kusoma neno la Mungu, Mungu anakufunulia vitu. Mungu anaachilia Roho wake Mtakatifu, anakufunulia vitu na unapokea uponyaji kupitia hilo neno unalolisoma. Na maombi usiache. Mungu awatie nguvu katika hilo. Amen.